Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu wana takwimu, sisi kama viongozi na wasimamizi wakuu wa wizara tutasimama kuhakikisha kwamba mnatimiza majukumu yenu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tu kwamba ukibebwa kiuno kaza. Ndio hivyo bwana. Ha? Ukishajiachia utadondoka na shingo, utafanyaje? Utaivunja tu. Ha? Kwa hiyo hapa leo mshipa wa shingo unanitoka kubanana na hawa wakuu wenu ili mambo yenu yaende vizuri, lakini na nyinyi muweze kufanya kazi ndugu zangu. Mmeomba kazi, mna kazi, basi msioache kufanya kazi ndugu zangu. Lazima uone kabisa kwamba hii kazi ninayoifanya ambao nimepewa majukumu, kuna watu wengi ambao wangeweza kufanya, lakini umepewa wewe ili kuweza kufanikisha hili jambo. Ndio tunachokisema hamna hamna ajuaye mwenye shamba ndugu zangu. Kwa hiyo tunawaamini sana, nendeni mkafanye kazi. Kwa muda mrefu sekta yetu imekuwa ikikabiliwa na changamoto za upatikanaji wa takwimu zenye ubora na kwa wakati. Aidha, mifumo ya kielektroniki ya kukusanyia na kutunza takwimu kutoka idara na taasisi mbalimbali za Wizara ya Maji zimekuwa haziwasiliani. Nini maana yangu? Kwamba mpo hapa mnafanya kazi, lakini mawasiliano kwa maana coordination sio nzuri. Leo nataka niwaambie nyinyi wote hapa mmezungumza kwamba huyu yupo sijui usambazaji sijui maji mjini, kuna wengine wapo wa mabonde, kuna RUWASA, kuna watu wa ubora wa maji. Nataka niwaambie nyinyi wote wa baba mmoja wa mama mmoja, nyinyi wote ni Wizara ya Maji. Asitokee mtu kuwatenganisha. Lazima mfanye kazi kwa kushirikiana. Katika kukabiliana na changamoto hizo, wizara imeendelea kuboresha mifumo ya kielektroniki inayotumika kukusanya, kutunza na kuchakata takwimu za sekta ya maji ili kuifanya iwasiliane. Miongoni mwa jitihada zilizofanyika ni kutengeneza mfumo wa kielektroniki wa Maji Mobile Apllication, yani Maji App, ambao unatumika kama chanzo kikuu cha takwimu za miradi ya maji nchini. Ndugu washiriki, mimi kama msimamizi mkuu wa Wizara ya Maji nachukua fursa hii kupitia kikao kazi hiki cha masuala ya mifumo na takwimu kuzielekeza taasisi zilizo chini ya Wizara ya Maji ambazo ni RUWASA, Mamlaka za Maji na Usafi wa Mazingira, Bodi za Maji za Mabonde na Maabara za Maji zihakikishe zinatumia mfumo wa kielektroniki, yani wa Maji Mobile Apllication, kama chanzo rasmi cha takwimu za miradi ya maji. Vile vile nawaelekeza maafisa mlioteuliwa kushughulikia masuala ya takwimu katika taasisi zenu kuhakikisha mnaingiza takwimu sahihi kwenye mifumo kwa wakati. Aidha, nawaeleza kuhuisha takwimu hizo kila wiki ambazo zitawasilishwa kwenye management za taasisi na wizara kila Jumatatu ya wiki kupitia Maji App. Vile vile kupitia kikao hiki nazielekeza taasisi zote zilizo chini ya wizara ziandae mifumo ya ufuatiliaji na tathmini kwa kuzingatia mfumo wa ufuatiliaji na tathmini wa sekta ya maji. Kufanikisha uundaji wa mifumo hiyo, wataalamu wa wizara watajenga uwezo kwa taasisi hizo. Ndugu washiriki, ninapenda kumalizia hotuba yangu kwa kusema kuwa ufanisi wetu katika masuala mbalimbali ikiwemo takwimu yanategemea sana ushirikiano, bidii na upendo. Hivyo naomba kuwasisitiza sana mshirikiane katika utekelezaji wa majukumu mliopewa ili tuweze kufikia azma ya serikali yetu ya awamu ya sita ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Ndugu washiriki, baada ya kusema maneno hayo yote, natamka kuwa kikao kazi hiki cha masuala ya mifumo na takwimu katika sekta ya maji kimefungwa rasmi, na nawatakia utekelezaji mwema na maelekezo niliyowapa pamoja na maazimio ya kikao. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kazi iendelee.
Gilly Bonny Online TV.